Mwaka wa 2023 serikali ilizindua operesheni ya Maliza Uhalifu ambayo ilikuwa na lengo la kukomesha ujambazi na ukatili uliokuwa unaongezeka katika kaunti 9 za kaskazini mwa nchi. Kufuatia operesheni ya pamoja kati ya idara ya polisi, polisi wa akiba na wanajeshi, hali ya utulivu imerejea katika maeneo haya. Kwa takriban miaka 2 sasa, vikosi vya usalama vimefaulu kuwapokonya majambazi silaha 172 haramu, huku ng'ombe 10,173 walioibiwa wakirudishwa. Wanasiasa 14 na washukiwa wengine 250 wamefunguliwa mashtaka kuhusiana na wizi wa mifugo. Hata hivyo, shule 13 katika kaunti za Baringo, Pokot Magharibi na Turkana bado hazijafunguliwa tena kutokana na ukosefu wa usalama. Wizara ya Usalama wa Ndani ilikuwa imetenga shilingi milioni 100 katika ukarabati wa shule 34 kati ya shule 39 zilizokuwa zimefungwa. Kufikia sasa, shule 26 pekee zimefunguliwa huku zaidi ya wanafunzi 4,000 wakirejea shuleni. Taarifa kutoka kwa wizara hiyo zinaonyesha kupungua kwa ng'ombe wanaoibiwa katika maeneo hayo kutoka ng'ombe 63,055 hadi ng'ombe 23,668. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.